Pori lina mambo mengi. Umeona, hili pori lina mambo mengi, kuna wanyama wa hatari hatari. Kwa hiyo tunaona tunapokuwa tunatembea na wewe, umeona, yaani hujakamilika kabisa wa kuwa mtu wa porini. Umeona, nikamwambia sijakamilikaje? Mimi mbona niko fresh tu najikubali, mbona nyewe mnajikubali? Akasema hamna. Akanambiaje? Unaweza ukakutana na simba na usikimbie? Kaambia hamna. Lazima nikimbie. Akasema lazima ukimbie tena. Sasa bado. Kaambia kwa hiyo nyewe waga mnakutana na simba? Kaambia si huku tunakutana na wanyama wa hatari hatari. Umeona? Kaambia haya. Basi fresh. Kaambia kwa hiyo nyewe mnaishije au nyewe mmejikamilishaje? Hiyo labda nyewe mnavyosema kwamba mimi sijakamilika, nyewe mmejikamilishaje? Kaniambia mwanangu, mimi jinsi unavyoniona hapa, mimi hata nikikutana na simba, simba nakimbia tu mwenyewe, au naweza nikapishana naye. Umeona? Naweza nikakutana hata na chui. Maana kuna sehemu walikuwa naenda wanasema kuna sehemu ambayo walikuwa naenda wanaambia yani hapa napopoona hapa. Yani hapa tuko mwanzoni sana. Wewe unapoona ni mbali. Sasa waga wanyama tunawafuata mbali zaidi, mbali zaidi huko tunaendaga mpaka tunakutana na chui. Umeona? Kambi sasa mnapokuwa mnakutana na chui na mazingira nyie ambayo mnakuwa mnayo inakuwa vipi? Ananiambia mwanangu ni story ndefu, wewe tulia kwanza. Yaani usitaki kujua vitu vingi kwa wakati mmoja. Wewe kadri ya siku zizi unavyozidi kwenda utaelewa ufanyaji kazi wetu wa kazi na utakuja kuelewa kwa nini unakwambia haujakamilika. Umeona? Basi wewe tulia. Akasema sasa mimi mtakapoenda siku moja kuua huyo hao wanyama ambao nyinyi mnawaua. Nikamuuliza kwanza nyinyi mnaua mnyama gani yule ambao mmemwanikia pale kuna kavero? Akanambia yule mwana yule bana yule ni nyumbu. Kaambia nyumbu eti yeye. Sawa. Kaambia kwa hiyo nyinyi mnashughulika na nyumbu tu na kuwa. Kaambia ni sisi mitego tunaoitega. Yaani mnyama yoyote anayojaa kwenye mtego, awe ni fisi, awe ni nani, awe ni mnyama gani, ili mradi tumemkuta amejaa kwenye mtego, basi huyo tunamchana, tunamtengeneza kimoro na tunaenda kumuuza na watu wanakula. Umeona? Basi kamba haya, akasema fresh. Akasema sasa siku moja na mimi naye tamani tufanyeje? Tuende wote. Basi akasema fresh. Akasema sasa sio nyumbu hawa kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu wanakuwa wako jirani na hii geti. Kwa kuna geti, ile geti walikuwa wanahitaji. Kuna geti, kwa nahitaji ile geti. Nitoka kidogo. Akaniambia wapo jirani, yani hapa askari game waga wanazungukaga yani masaa yote. Waga wanazunguka ni tofauti na kule mbele. Sasa unajua nini hii kambi sisi tunataka kuihama sababu ule mzigo kule umekauka na tumesha upakia. Umeona? Basi wakati huo tumeshakata karibia wiki mbili tuko mle sasa. Tumeshakata karibia wiki mbili tuko mle. Basi hiyo siku tukaja tukahama kambi. Kuhama kambi hiyo semaje sasa leo tunasonga mbele. Ingia kambi ya pili kwa tumehama. Kwa tumeondoka sasa mguu kwa mguu, mguu poli poli, yani poli tu poli, ule mzigo wakawa wamenanili wameufunga kwenye mfuko fulani hivi, alafu wametafuta kuna mti fulani wameufunga, yani wameubananisha na ule mti umepigwa waya. Yani ule mfuko umezungushiwa waya, alafu ukapigwa mitego pale kwa ajili ya ulinzi, kwa umeuacha pale, sisi tukawa tumeondoka. Kwa mnyama yoyote hao wanyama kwa mfano hivi na ambao wanakula nyama watakapofikia kwa sababu kule mnyama ambao huwa wanamhofia mara nyingi waga ni fisi. Umeona? Basi baada ya kuwekea ulinzi sisi tukawa tumeondoka. Kwanza safari tembea poli tu poli poli tu poli, tumetembea. Tuanza safari ilikuwa kama kwenye saa 4 hivi asubuhi. Mpaka tumekuja kufika kule ilikuwa kwenye saa 7 saa 8 hivi kasoro. Basi tukafika pale kwenye hiyo kambi nyingine tukaweka kambi, wakatengeneza mazingira pale nini. Kaseti pale mipango jamvi likawekwa, nikawekwa neti pale. Akasemaje sasa sisi ngoja tukanani tukakague mazingira ya kazi kwanza usiku. Basi wakawa wameondoka. Sasa katika kuondoka mimi nikawa nimebaki pale. Kwa nasikilizia wakaenda. Sasa kwenda Baadaye wakawa wamerudi. Walirudi akamwambia, ah, mwanangu wewe. Da, afadhali Mungu leo ametuongoza sehemu nzuri. Sehemu nzuri eti eh. Mwanangu wewe, tumekuta sehemu yani pundamilia tupu. Akasema ah, nimekuta pundamilia eh. Kama ah, sasa pundamilia. Nilikuwa ni pundamilia analiwa. Sasa mimi nilikuwa sijui kwa sababu muda wananiambia kwamba kule porini wao ni mnyama yoyote wanatengeneza. Akaniambia, akaniulizaje, kwani unafikiri zile nyama ambazo waga mnakulaga nyie mnaletoka mnaletewa kwamba ni vimoro, nyie waga mnajua kwamba ni mnyama aina gani? Yaani si mnyama yoyote tunaokutana naye huku. Akishajaa kwenye mtego huyo sisi tunamchana na kauka, tunaleta sokoni. Wewe ukiulizwa ni wa nini, sisi tunakwambia ni wa nyumbu. Ukiulizwa ni wa nini, tunakwambia ni wa digidigi. Ni wa nini, tunakwambia ni wa swala. Umeona? Basi. Kwa tumekaa pale. Kaa pale tumesikilizia, baadaye yule jamaa akasemaje, sasa leo anatakiwa tukalaze hawa pundamilia watatu. Ah, pundamilia watatu tie. Hawa sasa hawa wanalazwaje? Nikiangalia silaha walizonazo ni upinde tu na mapanga na shoka basi. Sasa najiuliza mikiki mikiki ya pundamilia. Ah, yani kabaya. Yaani najiuliza mimi kichwani, sitaki kuuliza maswali sababu kuna maswali nilikuwa nauliza mpaka naonekana ni kero. Kwa hiyo ilienda sehemu nikawazoea kwamba hawa hawahitaji maswali mengi huko. Kwa hiyo mimi maswali mengine nikawa najiuliza mwenyewe kichwani na kujijibu mimi kama mimi. Basi bwana. Niko pale, kumbe jamaa umeshaenda, wametega mitego yao, umeshaenda wamekagua mazingira na nini, wamecheki wale pundamilia wamekaa wapi. Basi wakatega mitego yao, wakatega mitego yao, wakatega mitego yao. Akatulia. Sasa mtu akasema sasa wewe sio unang'ang'ana kwamba eti oh twende twende twende. Haya twende leo sasa. Tukaenda. Nikaambiaje lakini tuko njiani naambia lakini nyie si mlisema kwamba mimi sijakamilika. Sasa mbona leo mnanikokota? Ah, wewe si unasumbua. Sisi tunakwambia wewe twende tu, usiwaze. Tukawa tumeondoka. Chini afika. Fika kweli wakutana kweli na uwazi huko, uwazi wa kutosha, yani uwazi unaangalia sehemu karibia kilomita 15 mpaka 20 nadhani kama sikosei. Yaani hakuna mti, hakuna nini, yani ni wazi, nyasi zenyewe tu. Umeona? Sasa sisi huko tulikotokea ni kwenye miti. Akasema sasa unajua nini? Wale pale pundamilia wanatakiwa tuwashtue waje huku. Muda tunawashtua, muda wanakimbia humu. Kwa lazima tukutana na wakwetu. Tukutana na wakwetu. Naambia kwani nimeshatega mitego? Naambia tumeshatega. Basi tukaondoka. Sasa wakati wanaondoka waga kumbe nishtuliwa, kumbe nashtuliwa waga kuna walikuwa na sufuria fulani hivi. Alafu wana ile shoka ile anachukua. Sasa ile shoka na sasa nikajiuliza sasa shoka ni kwa ajili ya nini? Na hii sufuria wana nisiwaulize. Tukawa tumezunguka, tukawa tumezunguka, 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 yaani tumezungukia mbali kinoma, tumezunguka tufika pale sasa. Wasemaje sasa hapo unajua nini? Hapa tunawashtua yani. Hii hapa ageti hii ndio ya kwetu. Sasa wakati tunasema kwamba hii hapa target ndio ya kwetu, tumekaa wanyama takiwa tuelekezee pale. Mlio wa risasi ukasikika nyuma yetu. Yani kabla sisi hatujawashtua hawa, basi mlio ukawa umesikika huko nyuma. Wakati huo kama kwenye saa 8 8 saa 9 usiku. Basi wale wanyama tu, yani wale pundamilia wakaanza kukimbia. Hapo wako mix digidigi hao swala, yani wako mix. Wakaanza kukimbia. Sasa wakati sisi tunashangaa tunatamaki kwamba kuna nini, ni askari gemu au ni wenzetu. Umeona, maana kulikuwa na watu kule wana migobole. Umeona, maana kule sana kulikuwa kunatumika mgobole wanao. Basi sasa wakati tunajioji pale ndio Chacha akaniambia, mwanangu hapa si ni polini. Hautakiwi kuwaza nini? Hautakiwi kuwaza huo mlio, inawezekana ni wenyewe au si wenyewe. Sasa wanyama wameshaona nini, tumeshatuliwa sasa atuwashtue eti tuwafuatilie. Basi tukaanza kwenda mdogo mdogo, tukatembea tunatembea mdogo mdogo, tunatembea mdogo mdogo. Fika sehemu ile Chacha akasema simameni. Basi tukasimama. Tukasimama akakaa akasikiliza. Akaniambia sasa unajua nini eti?
Hapo mbele kuna watu. Tusiende kwanza, turudi nyuma. Tukawa tumerudi nyuma. Tukawa tumesikilizia. Kwa tumekaa tumekaa tumekaa, mzee Chacha na Mwita kaambiaje, sasa wewe hakikisha hautoki hapa, sisi tutakuja tukurudia hapa hapa, usitoke hapa. Akasema sawa. Basi wakawa wameenda wenyewe. Sasa wakawa wameenda, wanaenda takriban karibia nusu saa nzima wako huko. Umeona? So kufika pale kaa amekaa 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 amekaa, baadaye wakarudi. Walivyorudi akamwambia, ah, unajua nini eh? Hawa ni wale washikaji fulani hivi na wenyewe wako mitikasi, ila wenyewe hao jamaa wanashughulika na, wanaambia wanashughulika na hao wanyama gani? Kuna wanyama ambao wanashughulika nao wenyewe wanashughulika na wale wanyama gani wale? Ah, mani. Sawa, akasema wale hawana shida, lakini sasa wale shida yao ni kutuona sisi. Wakishatuona, kwa sababu wale yani wale waga sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanapokuwa wako porini, wao wale wanyama wanaowawinda ni tofauti na sisi tunaowafanyeje, tunaowawinda, kwa sababu wale unaambiwa hao watu walioko humu hao wanapewaga tenda za kushika wale wanyama wadogo wadogo wale, wanawapeleka kwa sababu wanaambiwa kuna watu wanauzia. Kwa hiyo wao ni kuwinda vile vinyama vidogo vidogo, wale wanyama wadogo wadogo, wakishawadaka ndo biashara zao wenyewe hizo, umeona, na kuwasafirisha. Akasema wao na sisi hatuendani, hawa jamaa waga wanatoaga location kwa wapi? Kwa wao jamaa wa mbugani. Umeona, inawezekana hii dili likawa ni la kwao. Sasa sisi tuishaga wafikiria tukashinda, kwa sababu wao ni kama wanaharibu na sisi tunaharibu, lakini kwa nini tunakuwa tunashtakiana? Basi tukawa tumetulia hapa, yule Chacha kaa anasema basi mtulie, jamaa wakishatuona humu na huku tuliko ni mbali sana, utulie tu hivyo hivyo. Basi tukawa tumetulia, wale jamaa wakawa baadaye wakawa kama vile kelele kelele imetulia. Basi katika ile kelele ilivyokuwa imetulia, mzee Chacha akaniambiaje, mwanangu, sasa unajua nini eti sasa wewe natakiwa unifuate mimi, alafu huyu Mwita atapita njia yake. Umeona? Basi katika pita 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 pita, Mwita akapita njia yake. Sasa sisi unaelekea kwenye ile mitego. Kumbe kwenye ile mitego tunaelekea ndio wale jamaa na wenyewe wako kule kule. Kumbe ile mitego iliyokuwa imetegwa ilikuwa imeshikwa digidigi moja afu na pundamilia hao wawili. Sasa wakati tunaelekea kule na wenyewe kumbe wanaelekea kule. Sasa wakati unajua pundamilia wanasema alikuwa huwa ni mbishi. Umeona? Ni mbishi, yani yeye yani anaweza akanaswa lakini akahangaika na ule mtego mpaka mkaja mkamkuta bado ni mzima, lakini sasa kumtoa pale ndio mtiti. Umeona? Basi katika pita pita za hapa na pale tukawa tunasogea. Sasa ndo yule Chacha akaniambiaje, unajua hapa tumeshafika kwenye mtego. Sasa tutulie kwanza tusikilizie. Basi unasema usikilizie. Sasa ile sehemu tulikuwa tumekaa kwamba tusikilizie, kumbe na wewe jamaa walikuwa kama hatua 5 hivi mbele. Na wenyewe nao wamekaa wamesikilizie, kwa sababu sio wameshaona wale wanyama pale wamenaswa. Kwa hiyo wanajua kabisa lazima watafanyeje, hao walio ambao wamewatega lazima tu watakuja. Umeona? Basi sisi tukawa tumetulia pale. Sasa sisi hatuna ile wala lile, tumetulia. Ndio Chacha akamwambia, tulia mwanangu hapa usiongee wala nini wala nini. Kumbe na wale wameshatusikia, wametulia waongei. Basi tukawa tunapeana, yani tukawa kama vile yani kama vile tunaviziana. Ila sisi hatujui kama wale watu wako pale, lakini wao wametusikia. Sasa katika nilipita pita na nini ndo akasemaje, mwanangu, unajua hapa hivi akili yangu inakataa hapa hivi, mbona akili yangu inakataa, turudi. Naambiaje, umesema umeweka mitego hapa na wale wanyama si wanacheki tayari wamejishikisha. Akasema hapa hivi, hapa kuna watu, umeona, kuna watu wako hapa na inaonekana tunaviziana. Akasema kwa hiyo tunafanyeje? Akasema sasa hapa hivi ni kama tunaviziana hapa, ni kutulia tu kwanza, tusihamehame na tusiongee, tulie tu. Basi tukawa tumetulia. Na kutulia, Mwita sasa kumbe Mwita yeye akawa amepiga piga misele kule, amepiga piga misele yeye akukutana na nanili zozote. Kuna ishara sasa ile baada ya kuzunguka Haujaona kama kuna hatari yoyote wala nini. Kuna ile ishara ambayo mnaipiga sasa ili mkutane sasa kwenye ile nanili, kuna wale wanyama, umeona? Yuko ni mtego pale. Basi Mwita alipopiga ile ishara, umeona? Alipopiga ile ishara huyu Chacha sana anajua ile ishara. Sasa yani kuna ishara ya makutano na kuna ishara ya hatari. Sasa Mwita alivyopiga ile ishara ya makutanio, akaisikia huyu Chacha kanambiaje, huyu jamaa huko kwake pako fresh, lakini huko kwetu hajajua. Hata katika kuipiga alipopiga sasa mimi namjibuje na nimeshakuwa na wasiwasi na mazingira haya. Nikamwambiaje, angulisa ila hapa si ni poli eti. Sasa kama ni poli wewe unaogopa nini? Mjibu. Basi ndio jamaa akawa amemjibu. Ile kumjibu akampigia ishara nyingine tofauti na ile aliyokuwa amefanyaje? Aliyokuwa amepiga. Nikamuuliza, mbona wewe umepiga tofauti? Umeona? Basi akasemaje, yeye mwenyewe hiyo ishara niliyopiga mimi anifanyaje anaijua. Basi alivyojua tukawa tumetulia pale. Tumetulia pale kama lisali zima hivi. Ilikuwa kama kwenye saa 9 mpaka saa 11 tuko pale bado hatujatoka mazingira yale. Basi tukawa tumetulia pale kidogo, tukasikia tena ishara nyingine. Ilikuwa sio mbali sana. Jamaa akasemaje, mzee Chacha akaniambia juu jamaa ameshafika pale tu tulipokuwa. Kwa hiyo ishara inamaanisha nirudi pale ambapo tumeachania. Sema sasa tukawa tumerudi. Tukawa tumerudi mpaka pale, vipi? Mwanangu, ile sehemu tuliyokuwa mimi na wasiwasi kuna nini? Kuna watu. Basi sawa. Sasa Mwita akaambiaje? Sasa sikia, sasa kama kuna watu na hawa watu wameshacheki hizi nyama hapa. Umeona? Hizi pundamilia wameshazicheki na huyu sasa wanafanyaje? Wanasubiria na watu ndio wale ambao wanashika hivi vidogo vidogo. Umeona? Sasa tuwasubirie. Kama sasa tuwasubiriaje? Na wenyewe nao inawezekana wanatuvizia sisi, tufanyaje? Tusogee. Sasa ndio Mwita akasemaje? Sasa mwanangu, unajua nini? Mimi najikubali. Mimi najikubali. Mimi naenda zikutegua maana jinsi ilivyokuwa mitego na nani jinsi ilivyokuwa zimejinasa zirukaruka, baadaye zile waya zikawa hazijipigipigi tena, zilitulia kabisa. Umeona? Akaniambiaje? Sasa unajua muda ule tumeondoka pale, basi zile waya zilikuwa zimetulia. Akasema sasa mimi naenda, wewe Mwita akasema mimi naenda kuwashusha wale wanyama pale. Basi tukawa tumejikubali. Sasa jamaa akamwambiaje, akawa amempa kazi moja. Yaani hakikisha unanilinda, mimi naenda. Ila hakikisha jicho lako halitoki kwangu. Basi jamaa akaondoka akamkabidhi upinde na mishale. Kulikuwa na kitu fulani kile cha kuwekea, akakivaa kile kijito cha mishale, mwingine akawa ameweka ni upinde yuko makini. Jamaa akaenda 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 akaenda, unaenda naye. Akanambia sasa wewe usitufuate sana. Tukaenda nao saa nani sehemu, akanambia sasa wewe sikilizia kwa hapa. Sisi ngoja tufanyeje? Twende. Basi wakasindikizana, jamaa anaenda, jamaa yuko nyuma namlinda. Naenda naenda naenda, akafika akatoa digidigi, akamshusha. Alipomshusha kimya, hakuona lolote. Akaja akaenda akananilia, akategua na pundamilia wa kwanza. Akaja akatulia. Kutulia nasikilizia kimya. Akaja akashusha wa pili. Alimshusha wa pili akakaa akatulia, hamna mtu. Sasa wakati anavuta sasa amuhamishe kumtoa kwenye mtego ule, akaambiwa kaa hapo hapo. Simama hapo hapo. Akakwenda kuwacheki askari game. Umeona? Ambia tulia hapo hapo. Yaani ukipiga hatua. Yaani ukipiga hatua moja tu sikulembei. Mwita kucheki. Akaona hamna, sintanie. Akasimama. Si anajua huko na mlinzi tayari. Sasa akatulia. Basi askari game akajichanganya. Akaja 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 akaja. Alipomfikia kama hapo hapa na hapa, Mwita akamwambia sewe usinisogelee, kama una shida na mimi naomba tuongee. Tuongee hapo hapo ukiwa mbali na mimi.
Basi yule jamaa aliyokuwa anakuja yeye akasimama tu akaikoki bunduki. Alivyoikoki akatulia. Alivyotulia yule mwenzake akawa anakuja sasa. Akamwambiaje? Hivi huyu ni shangazi yako? Huyu ni shangazi yako au ni mamako mdogo? Yaani anananilia na kuchimba biti na wewe naye unafanya unananilia. Na wewe unananilia unasimama. Mpe zawadi yake. Ah, jamaa aliposema tu mpe zawadi yake. Huyu jamaa wakati anainyanyua sasa anamtarget. Aligongwa ngoma ya kifua hapa hivi. Aligongwa mshale akaenda mazima yani. Umeona? Alipoenda akatulia yule mwingine alivyokuja tu na yeye alivyomuona mwenzake amenanili. Alivyomuona mwenzake mshaanguka chini, akashindwa kumpiga Mwita risasi. Akaanza kuzipiga juu, akazipiga juu. Umeona? Akazipiga juu zile risasi. Zilipiga juu na ni Mwita akakimbia. Mwita alivyokimbia akaja akatupitia pale. Akampitia kwanza mzee Chacha huyo. Wakaja akanipitia na mimi akamwambia mwanangu hapa kimeshanuka. Mgemo ameshakula mshale yuko chini. Ah, basi tukaanza safari sasa mbio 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 mbio, tukatembea tukafika mpaka kambini, tukafika kambini tukatulia. Baadaye sasa tumekaa humo tumesikia sasa gari zinaanza kupishana sasa, defender yani ni kupishana tu humo, yani ni kupishana tu, yani unasikia magari yanapishana tu humo. Nikasema, Mungu wangu. Leo mbona hii imekuwa hatari? Mzee Mwita akaniambia mwanangu wewe tulia, hamna lolote, watapiga piga misele zao wataondoka. Umeona? Basi bana. Siku tukawa tumelala. Kwa mishemishe zote zilikufa. Kwa tumelala siku hiyo tukakaa hatujafanya kazi yoyote. Sasa kesho yake kwenye mshale kama saa 10 hivi usiku, Mwita akasemaje, bana mimi narudi kwenda kuangalia nini? Narudi kwenda kuangalia wale wanyama, tuwezekani tukawaacha. Wale jamaa waga na tabia wenyewe hata kama ukiwakuta hapo hawafanyi chochote sana, watachukua ile nyama inoliwa, hawanaga shida na nani na mapunda milia. Basi mzee Chacha akamwambiaje, mwanangu usiende, unajua hauwezi jua kwamba yule askari amefanyeje, yule askari ana hali gani, alafu na wale wanajua kabisa tunaweza kufanyaje, tunaweza tukarudi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini au usiende kabisa. Sasa jamaa Mwita yeye alikuwa na kiburi, akamwambia mimi siwezi nikatega yani, alafu kabisa nini nimesha nasa kabisa, alafu nishindwe kwenda kumchukua, hamna. Akajikubali yeye mwenyewe, akajikoki akaondoka. Basi alipojikubali akaondoka, basi tukawa tumetulia. Hivyo tulia tulia pale mwanangu. Yule jamaa akabaki ananiambia, unajua nini? Unajua huyo Mwita yeye mwenyewe yuko fresh. Yaani huyo jinsi alivyo hata ana uwezo wa kuenda kule akafika na akahamisha yule pundamilia mwenyewe, akamhamisha akamweka sehemu nyingine na akamchuna akamtengeneza na akamtanda. Kwa hiyo jamaa sio mtu wa kawaida. Huyo jamaa tusimkurupukie kwanza, sababu mimi mwenyewe ni mbishi, lakini kwa huyo jamaa nakaa. Umeona? Jamaa akawa ananiambia hivyo. Basi jamaa alivyoniambia hivyo na mimi naye sikuwa nani sana, nikasema basi fresh, tufanyeje? Tusikilizie. Inasema tusikilizie mwanangu. Dakika 15 nyingi tukasikia ngoma ikalia ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu pa. Mzee Chacha akashtuka. Akasema mwanangu nini hicho? Akasema Akasema huo sio mgobole. Akasema mwanangu hao ni magemu mwanangu. Huyo sio Mwita huyo kweli? Akasema hamna, huyo sio Mwita. Mimi nikamwambia hivyo. Aliposema alimuuliza huyo sio Mwita, nikamwambia hamna, wewe umeniambia kwamba Mwita yuko fresh. Akaniambia inawezekana wale watu wakawa wameweka mtego, inawezekana hawakuchukua chochote, wakawa wameweka tu mtego kusubiria kwamba watu wako wanarudi. Inawezekana wakawa wamechora racket kwamba wameenda, sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba moja kwa moja sisi hapa hivi hatuwezi tukaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo lazima tutakaa sehemu tuangalie watadeshi nani wako na mtindo wa kudeshi wanaondoka, alafu baadaye wanarudi wanakuja wana target ile eneo, sababu wanajua lazima mtarudi tu kuja kufukuzia zile nyama mzenanili mtengeneze, mwezi mkaziacha. Umeona? Kwa hiyo lazima afanyeje? Atakuja. Sasa akasema inaweza ikawa hivyo. Akasema hey, inaweza ikawa hivyo. Basi sisi tukawa tumesikilizia pale. Baadaye tumekaa wakati tumemaliza kujadili, baada ya kusikia hiyo milio kama dakika 15, Huyo Mwita akaja nakimbia. Akaja nakimbia na hema kinoma yani. Mpoa vipi? Mbe fresh mwanangu. Mbona ngoma zimesikika huko vipi? Naambia mwanangu wewe acha. Naambia nini eti mwanangu watu wawili wameshakufa. Nasema wamekufa eti shida nini? Eti unaona wale wanyama ambao sisi tulikuwa tumewatege, sisi tulikuwa tukawa tumekimbia tumewaacha eti. Kumbe kuna wengine wenyewe walikuwa waelewi kilichotokea pale. Kwa hiyo wao wamefika wakaanza kuhamisha zile nyama na lilizo wale wanyama wakananili wakafanyaje wakawatengenezea sehemu nyingine, sababu pale unapotega pale hauwezi ukamchunia pale pale, unamhamisha unaenda kumchunia sehemu nyingine, na unapomchunia pale hauzianikii pale, unaanikia sehemu nyingine. Yaani unaweza kuwa kwa mfano ukamuulia hapa ukamchunia hapa, alafu zile nyama ukaenda kuzianikia wenda Ghana, umeona, au Nyamanoro, umeona. Basi sasa wakati wako pale, kumbe wale wengine wanasema wao jamaa wamefika wakaelewa, hawajaelewa chochote, wao wameanza kuvuta. Sasa wakati wanavuta, yaani wale jamaa hawajalembesha yani, umeona, umegongwa chuma pale pale, mwanangu amekufa. Ah! Yaani baada ya kusikia hivyo nikasema mwanangu tunarudi lini kijijini? Kaambia mwanangu huko bado hata tujajua mambo yameendeleaje wala mambo masuala yamekueje wala nini. Umeona? Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kukaza roho. Kaambia mwanangu lakini mimi hii kazi mimi kwangu ni ngumu. Hii kazi sitaiweza. Umeona? Basi akakaa pale, mimi nikawa na mlomo pale, akaniambia wewe kaza tu mwanangu, wewe kaza tu. Shakaa tumekaribia karibia mwezi mzima sasa pale. Basi bana. Kwa tuko pale tukawa tumeingia kwenye show. Wakawa wametega tena mtego wao nini fresh, tukawa tumeingia. Katika kuingia tukawa tumefanikisha nini kweli. Kwa siku yetu tuliotea nyumbu. Tukawa tumemnasa yule nyumbu, tukawa tumemvuruta, tumemweka sehemu, tumemtengeneza. Sasa katika mazingira ya kumtengeneza, basi yule jamaa akasemaje, sasa hapo unajua nini eti hapa natakiwa tumhamishe tumpeleke sehemu nyingine ni mbali pamoja na hapa, kwa sababu ya mazingira tayari imeshakuwa sio issue sana. Umeona? Sasa wakati huo sisi tunawaza kwamba sio issue sana. Basi akatokea jamaa mmoja hivi akasemaje, sasa Chacha, sasa unajua nini? Hawa wanyama tuwarekebishie hapa hapa, tukishamaliza hapa mzigo utakuwa wa kutosha, na natakiwa tufike sehemu tujue kule hali inafanyaje, hali inaendeleaje, ili tuchomoke huko. Akasema sawa sawa. Basi tukawa tumemaliza, tukakaa pale, tukawa tumeanikia, tumemaliza kuseti na nini kila kitu tumetengeneza, tumeanikia. Basi kwa tukasubiria sasa, tukaa hatuwindi tena, maana nyama tulizokuwa nazo tulikuwa tumetengeneza vimoro hivi, hii hapa mifuko ya debe 88 hii mifuko ya debe 88 tumetengeneza hivyo kama midumu na nili mifuko 6 yote imeshona, imejaa, yote imejaa. Wakasemaje, huu mzigo tulionao sisi ni mkubwa sana, kwa hiyo haitakiwi kuendelea kutafuta mzigo mwingine. Akasema fresh, hamna noma, tusikilize sasa, tuangalie namna ya kutoka huko. Basi tukawa tumefika, tumetafuta sehemu, tukawa tumekusanya mizigo na nini mifuko yote tumeiweka sehemu moja. Umeona, tukawa tumetulia. Sasa ikabaki sehemu tukawa tunavuka mto sasa, kwa sababu sehemu tuliyokuwa tulikuwa tumevuka mito kama 6. Umeona? Tukaanza kuvuka. Tukaanza kupunguza sehemu sasa, tunapunguza sehemu, tunapunguza sehemu. Sasa tukafika mto mmoja hivi, ule mto kidogo ni mkubwa na kuna changamoto, na ule mto kidogo unatakiwa utaalamu. Basi sasa mimi nikawa sio mtaalamu kivile. Wenzangu kidogo ameshakuwa ni makonki. Sasa fika pale mimi nikamwambia, hapana, mimi sitaweza kuvusha mto. Nyie mtakuwa mnavusha wenyewe. Semaje sasa hapo unajua nini? Yaani hapa ngoma inapovushwa hapa inavushwa ngoma kiaina. Yaani hizi nyama zitakiwi kuroa. Yaani hizi zinabebewa juu juu. Sasa mnazibebaje? Na huu mto wanavuka wanaogelea. Alafu na mfuko unaambiwa kwamba mfuko, yaani mtu anavuka anaogelea, alafu mfuko unatakiwa, mfuko unakuwa juu, hautakiwi kugusa maji. Umeona? Kwa sababu ule mto kidogo ulikuwa na upana kama hatua 10 hivi nadhani, kama sikosei, kama hatua 10 ndio unakuwa upo ng'ambo. Basi bana.
Kaanza nikaona ile staili ya kwanza, wakavusha. Akaenda akaanza mmoja akavusha, akaenda akapiga mbizi, akapiga mbizi, akapiga mbizi. Ah, ni watu wana utaalamu. Ifika sehemu ile gunia analiweka yani inakuwa juu juu hivi. Yaani yeye anakuwa anapiga mbizi anajisukuma. Anapojisukuma hivi mwenzake naye yuko jirani anamsupport. Yaani huyu ni kadiri ya kumsupport. Gunia inatembelea hewani, yani gunia inatembelea hewani, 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 inaenda hivyo hivyo, wanaenda staili hiyo mpaka wanafika mwisho wanaliweka, wanarudi tena. Ipo mifuko nane. Mifuko nane. Basi. Kwa hiyo watulia pale, wakavusha ya kwanza, wakavusha ya pili, wakavusha ya tatu, wakavusha ya nne, wakakaa wakatulia, wakavuta upepo. Sasa wakati tumekaa pale tunavuta upepo, ikapita nanilii boti ya nanilii boti ya magemu. Ikapita ya magemu tukatulia. Tulia mwanangu, magemu hao. Basi wakapita tu napiga, walikuwa na kasia tu ya kawaida, walikuwa hawana ile mashine. Walikuwa na mtumbu tu wa kawaida tu kupiga kasia. Basi wakapiga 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 wakapiga. Walipofika pale sehemu ambayo tunavushia, wakaona zile gunia nne pale. Wakasema washenzi. Washenzi wako hapo wanavuka. Umeona? Sisi sasa maana baada sisi ya kuwaona zile gunia nyingine ambazo tulikuwa hatujavuka na vitu vyetu, sisi tulikimbia tukaenda pembeni tukawa tumeviacha pale. Basi wale jamaa walipofika pale wakawacheki wale jamaa. Wacheki wale jamaa wakaja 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 wakashuka wakapaki mtumbu wao, wakashuka kwenda kagua ile nanili ile mifuko wakaichana wakaangalia, hawa senge hawa na vimuro hawa senge hawa senge watakuwa mbali. Hawa senge watakuwa mbali. Basi wakainua simu, ikapigwa simu. Ilipopigwa simu dakika 15 nyingi, wakaja wazee hivi mtumbwi. Sasa walikuja na ile ya mashine kumama koma hii hapa inakuja papa. Sasa watu jinsi walivyo na roho ngumu, baada ya kuona jamaa wamekuja, mama akasemaje huyo mwito huyo akasema, sasa unajua nini mzee Sinya, eti ukisikia mtu anafia kazini ndio leo. Ambia kwa nini? Maana kwa msoto tuliokula sisi hapa, mimi siwezi nikakubali huu mzigo ukaenda. Wakati huo wamekuja walikuwa kama maskari game kama 6 hivi. Umeona? Alafu wote wana mashine. Hakuna ambaye yuko wazi, yani wote wana mashine. Alafu ndio huyo kichaa ananiambia kwamba eti lazima mzigo uzuie, kwamba hawezi kukubali mtu anafia vitani. Nikamwambia wewe, hebu acha bana. Wewe kabisa uende kabisa ukaufuate mzigo na hali unaona kabisa au watu jinsi walivyo umekamilika. Nikamwambia mimi naenda kuwafuata. Yaani mimi mzigo wangu uondoke. Wewe subiri tu waupakie tu uone. Basi tumetulia. Sasa yule nanilie yule Chacha Isa namfahamu yule jamaa. Yeye akawa ongei tu, yeye akawa eti ametulia tu, yeye anacheka tu. Umeona? Sasa mimi ndio nilikuwa kama vile namshangaa kwa sababu mimi simjui vizuri. Sasa katika pita pita wakaanza wakapakia vile. Ya kwanza wengine walipofika pale wakawa baki askari wawili. Wengine wakaenda kwenye mifuko ile ya ng'ambo, wengine wakawa wamekuja huko. Sasa huyu aliyokuja huko akawa amekuja, aisee, unajua hawa jamaa hawako mbali, hata mizigo yao iko hapa hapa. Yaani hao ni sasa hivi, yani tunacheka hata maji haya hapa hivi. Yaani wametoka kuvusha sasa hivi muda si mrefu. Umeona? Basi pale wale jamaa wakasambaa pale nini, yani tukajikuta wote tumepigwa mtukati. Umeona? Tumepigwa wote mtukati mle mle mle.